Ukiambia binti na kushuka, manake binti uliyemzaa wewe, kisha binti atakayezaliwa na binti uliyemzaa wewe na kuendelea. Wal ukhtu, na dada, dada yako, wal khalatu, na mama mdogo, wal ammatu, na shangazi, wa bintul akhi, na binti wa kaka, kaka yako binti yake ni haramu wewe kwenda kumuoa. Wa bintul ukhti, na binti wa dada. Haya yamekuja katika aya. Wathnatani biradha, na wanawake wa aina mbili wameharamika kwa kunyonya. Al-ummu, wa kwanza ni mama, mama wa kunyonya yule. Wal ukhtu min arradha'i, na dada wa kunyonya. Hawa ni haramu. Katika hadithi anasema Mtume swalla sallam, inna radha'ata tuharimu ma yahrum min alwilada, hakika kunyonya kunaharamisha yanayoharamishwa na nasaba. Wa arba'un bil musahara, na watu aina nne, wanawake aina nne wanaharamika kwa kuoa au kwa ucheja. Ummu zauja, kwanza ni mama wa mke. Mama wa mke ni haramu naye kumuoa. Warabibatu idha dakhala bil ummi, na binti wa kumlea mtu anapokuwa amemuingilia mama yake. Yaani umeoa mke, yule mwanamke uliyemuoa ana binti yake, ikatokea umemuingilia mama yake, yule binti anakuwa ni haramu wewe kumuoa. Ikiwa haujamuingilia yule mama, unaruhusiwa kisheria. Wewe umemwona mama tu siku ya harusi unamkuta binti yuko pale akawa mzuri kuliko mama, sheria inakuruhusu kumwacha mama kwenda kwa nani? Kwa binti. Hiyo ndio sheria. Japokuwa kinani hapo ngumu kweli kweli, lakini sheria iko hivyo, imetuondoshea uzito, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu nafsi zetu ni dhalili, unaweza kuanza kujihili. Ukishamwingilia ndo anakuwa haramu yule binti wa kumlea. Ama ukimuoa binti ukaja ukamuona mama nzuri kuliko binti, sheria haikuruhusu kabisa. Yaani ukimuoa binti hata kama hujamuingilia, hauruhusiwi kwenda kumuoa nani? Mama yake kabisa. Ila kwa mama ukimuoa kama hujamuingilia unaruhusiwa kuvunja na kwenda kule. Kama hujamuingilia, kama umemuingilia ndio huruhusiwi. Wazajatul abi, na mke wa baba. Mke wa nani? Wa baba. Mke kaolewa na baba yako, hajakuzaa wewe, hauruhusiwi kwenda pale. Unakushikana baba yako wewe, si mtihani mkubwa. Wazajatul ibni, na mke wa mwanao. Mke nani? Wa mwanao. Huyu pia ni haramu wewe kwenda kumuoa. Wa wahidatu min jihati aljam'i, na mwanamke mmoja ameharamika kwa njia nini? Ya kukusanya, yani kumkusanya yeye na mke ulimuoa. Wa hiya ukhtu zawja, naye ni yule dada wa mke. Dada wa mke, dada anayekusudiwa ni dada baba mmoja mama mmoja, au dada baba mmoja au dada mama mmoja. Hawa ni haramu. Umemuoa dada yake, uende ukamuoe na yeye, tunahesabia ukiweza unatoka kwa dada unaenda kwa mdogo mtu, haikubaliki. Wala yujma'u baina almar'ati wa ammatiha, wala hairuhusiwi kukusanya kati ya mwanamke na shangazi yake. Unamuoa yeye kisha unaenda kumuona shangazi yake, unahesabia ukewenza, hairuhusiwi. Wala baina almar'ati wa khalatiha, wala kati ya mke na mama yake mdogo. Haya mambo ni haramu. Kwa hivyo ukiangalia hapo, wanawake ambao ni haramu kuwaoa ni hawa ambao tumewataja, ni wengi. Kisha hawa wanagawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna wanawake ambao ni haramu moja kwa moja mpaka kiama kitasimama, ni wale wanasaba na wale wanaotokana na kuoa. Sawa, wale wanasaba na wale wanatokana nini na kunyonya, wale wanatokana na kunyonya. Ama hawa wanaotokana na kuoa, hawa wanaotokana na kuoa ambaye ni haramu moja kwa moja ni mama wa mke wako, Mama mke wako huyu ni haramu moja kwa moja kutokana na kuoa, na yule mtoto wa mke wako na mke wa baba yako na yule mtoto mke wa mwanao. Lakini wale mashemeji wale ni halali kuwaoa ikitokea umeachana na yule mke wako. Ikitokea umeachana na mke wako, unaruhusiwa kwenda kumuoa dada yake au mdogo wake. Ukitokea umeachana na mke wako, ni halali kwenda kumuoa shangazi yake au mama yake mdogo. Hiyo ndiyo sheria. Na ukiangalia vizuri hapo utakuta mtoto baba mdogo hajatajwa katika walio haramu, si ndio? Mtoto mama mdogo hajatajwa, si ndio? Kwa hiyo ndio sheria. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Nafikiri kwenye taharimu hakuna tatizo. Sasa tukaone mahari na kiasi chake. Mahari na kiasi chake. Mahari inatakiwa itozwe kiasi gani? Na nani anayestahiki kuitumia mahari? Nani anatakiwa kutaja mahari? Serikali ya kijiji, baba wa mtoto aliolewa, mama au aliyeolewa. Qala Allahu ta'ala, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla fa in tubna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an mari'a. Sura An-Nisa aya 4. Mwenyezi Mungu anasema wapeni wanawake mahari zao, wapeni wanawake mahari zao hali ya kuwa ni zawadi kwao. Kama watakupeni chochote katika mahari kwa kiroho safi, fakuluhu hani'an mari'a, kuleni kwa uzuri kabisa. Mwenyezi Mungu katika aya hii anatuonesha kwamba mahari ni haki ya mke anayeolewa, sio haki ya baba, sio haki ya kijiji, sio haki ya mtaa, sio haki ya wazee wa ukoo, ni haki ya nani? Ya muolewaji. Kwa hivyo anayetakiwa kutaja mahari yake, mimi nataka kuolewa kwa kiasi hiki, ni mwanamke anayeolewa. Mwanamke anafanyaje? Anayeolewa. Hakuna haja ya kuitana eti wazee. Sasa kuna ndoa moja watu wameenda kufika, mume anauliza mahari yako kiasi gani? Anasema ng'ombe wawili. Mke anaulizwa, anasema mimi sijui. Wazazi wanasema ng'ombe wanne. Angalia hiyo tabu hiyo. Mume anasema nimeagizwa wawili, wazee wanasema wanne, mke anasema sijui. Anayeolewa hajui mahari. Bahati mbaya waliosimamia ile ndoa na wenyewe hawakuwa na ufahamu mzuri kuhusu mambo haya, ikabidi wawakalishe wazee, waitwe wazee wajadili sasa mahari ni kiasi gani. Hilo sio swala kuitisha wazee eti. Mkishaona ametofautiana, mume anasema wawili, wazee wanasema wanne, mnataka mwende kwa mwanamke. Sasa hapa kuna mgogoro, wazee wanasema wanne, mume anasema wawili, wewe mwenyewe mahari yako unataka kiasi gani? Akisema hata mmoja ndio mahari yake. Hata wazee wanasema sisi hatuitambui. Wao hawaolewi. Anayeolewa amefanya ameridhika, sawa. Sio matusi mashaikh kusema hawaolewi. Wengine wanasema anatutukana. Sio matusi. Mwenyezi Mungu ajalie ile ni zawadi. Mahari ni zawadi kwa anayeolewa, sio zawadi kwa anayeolelewa mwanawe. Miqdaru almahar, kiasi cha mahari. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema inna a'dhama nikahi baraka aisaruhu muuna. Alhadithu, hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ndoa yenye baraka zaidi ni ile ambayo mahari yake ni ndogo zaidi. Ndoa yenye baraka zaidi ni ile ambayo mahari yake ni ndogo zaidi. Kwa mahari haikuwekewa kiasi maalum, mahari haina kiasi maalum, lakini Mtume anatuongoza kwamba mahari nzuri ni ile ambayo ni ndogo. Warawa Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'atuhu imra'atun faqalat, amepokea Sa'd as-Sa'idi Allah amridhie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjia mwanamke akamwambia yule mwanamke, inni wahabti nafsi lak, Mimi nimejitolea nafsi yangu kwako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka nioe, ukitaka nitafutie kunioa. Faqamat tawilan, yule mwanamke akasimama sana bila Mtume kutoa jibu. Faqala rajulun, bwana mmoja akasema, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, zawijiniha in lam yakun laka biha haja, niwezeshe kama humuhitaji. Wewe unapewa nafasi Mtume, fursa ya dhahabu hiyo, wewe unaiangalia, kama huhitaji nipe mimi. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sana anamwambia yule bwana, hal indaka min shay'in tusaddiquha, una kitu cha kumpa mahari huyu? Fakala ma indi illa izari hadha, sina isipokuwa nguo yangu hii, shuka hii ninayovaa chini huku ndio nilicho nacho mimi Mtume. Na hapo tuje tupate funzo hapo. Huyu bwana anataka mke, una nini? Nasema sina zaidi ya hiki kinguo nilichovaa mimi. Fikiria yule mwanamke ataenda kumvisha nini? Ataenda kumvisha nini? Fakala Rasulullah sallam, in atatuha izaraka jalasta ala izara lak, ukimpa hicho kikoi chako utakaa huna nguo sasa. Sasa utampa mahari ya kukaa uchi wewe? Kala faltamis faltamis shay'an, tafuta kitu chochote kile. Kala ma ajid, yule bwana akazungumza akasema sina. Kala akasema Mtume sallam, faltamis walau khatiman min hadid, tafuta japo pete ya chuma. Pete ya chuma, vitu dhalili sana kwa Waarabu kipindi hicho, na hata leo pete ya chuma na pete ya dhahabu, hivi utaenda kuchagua pete ya dhahabu ya chuma? Faltamis walau khatama min hadid, tafuta japo pete ya chuma. Kala akasema faltamasa falam yajid shay'an, akazunguka zunguka akakosa pia, hata pete ya chuma pia akakosa mzee. Fakala Rasulullah sallam, Mtume akasema hal maka min alqur'ani shay'un, je, una chochote katika Qur'ani umehifadhi? Kala akasema naam. Hapo sasa umenikuta nayo Qur'ani najua. Sura tu kadha kadha, najua sura fulani sura fulani, najimwaga sasa. Wadhuha najua, wa shamsi, suratul Bakara, huko huko unipoteze huko Mtume. Faqala Rasulullah sallam zawajtukuma bima maka min alquran, na kuozesha kwa kiasi ulichonacho katika Qur'an, na kuozesha kwa kiasi ulichonacho katika Qur'an. Hadithi imepokea Imamu As-Sa'di As-Sa'idi. Hapa tuone mafunzo hapa. Hapa hadithi yatuonyesha kwamba mtu kuwa maskini sio sababu ya kukosa mke. Mzee wangu. Mtu kuwa hana kitu, sasa wewe fanyaje? Ya kukosa shehe wangu kakosa mpaka pete ya chuma shehe. Na bado kapa nini? Mke. Lakini pia tunajifunza kwamba mahari sio lazima kitu, bali kitu chochote ambacho kinanufaikiwa kinafaa kwa nini? Mahari. Yaani mahari sio lazima hela, mahari sio lazima ng'ombe, mahari sio lazima nini. Mahari hata mtu akisema mahari yangu mimi mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10, ni mahari hiyo, tena mahari bora hiyo. Mahari yangu mimi somee sura Taha, mahari hiyo. Mahari yangu mimi somee sura Al-Baqara, mahari hiyo. Mahari yangu mimi nipe msahafu, mahari hiyo. Si tunaelewana? Kwa hiyo mahari ndio hivyo, anatakiwa zaidi kutaja mahari ni mwolewaji, na kwenye kutaja mahari mume anaruhusiwa kuomba pungufu, ni ruhusa kisheria kuomba pungufu, nipunguzie basi, nipe 200,000, nipunguzie, nipe 150,000, nipunguzie. Ah, mwenzangu ananizidi, nipunguzie bwana, sinajua hali zilivyo. Ah, nipe laki, sawa, nitajitahidi jitahidi, sawa, inakubalika. Lakini pia baba anayo nafasi, baba nafasi alionayo kwa mwanawe kwenye swala la mahari ni kumshauri, mwanangu, Sasa hivi kwenye maisha cha kutafuta ni mtu wa kuweza kuishi naye kwa wema, sio lazima awe na kikubwa. Taja mahari ndogo tu mwanangu, hii inaruhusiwa. Unamshauri vizuri, na kama unaridhia, mimi kama baba yako nakushauri, hebu taja laki 2, taja ng'ombe mmoja, taja hivi. Unaruhusiwa kumshauri mwanao. Taja msahafu, tena mahari bora. Bahati mbaya tuwadharau vile vilivyo bora, tuwatukuza vilivyokuwa dhalimu. Hivi mwanamke hata akiolewa kwa milioni 1, baada ya mwaka mmoja ipo,
Hamna.
akipewa msahafu
Mwendeleza.
sinaendelea. Kipi bora sasa?
Sawa.
Msahafu. Halafu ile kule ni mali, mali ni fitna, si ndio? Inna min auladikum amwalikum fitna, hakika watoto na mali zenu ni fitna. Lakini Qur'ani hudan lilmuttaqin, mwongozo kwa nani? Kwa mchao Mwenyezi Mungu. Sasa kuolewa binti yako kwa fitna na kuolewa kwa baraka, kipi bora?
Baraka.
Kwa baraka. Ndio na baba yetu Adam alimuoa mama yetu Hawa kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine, riwaya nyingine nasema aliambiwa mswalie mara 10, nyingine nasema aliambiwa mswalie mara 100. Sasa mzee watu akamswalia akamswalia, hajafikia 100, Mungu ana chukua bwana. Sawa. Waqala al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, Imam Shafi'i naye akasema, Allah mridhie, al-qasdu fil mahri ahabu ilaina, kutaja kiasi kidogo katika mahari ndo jambo ambalo linapendeza zaidi kwetu. Kutaja kiasi kidogo cha mahari ndo kinapendeza zaidi kwetu. Maanake Mashafi'i wewe unasema mimi Shafi'i. Sasa kama ni mfuasi wa Imam Shafi'i, kutaja mahari ndogo ndo nzuri, sawa. Na hasema kwamba sisi Mashafi'i anamaanisha sisi Waislamu mahari ndogo, sisi Waislamu mahari ndogo. Mahari kubwa ipo kwa wasiokuwa Waislamu. Hiyo ni kawaida kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wao wanaoa ndoa fahari, hawaoi ndoa stara. Waislamu ndoa zao ni stara, sio fahari. Makusudio katika ndoa ya Kiislamu ni stara. Makusudio katika ndoa za makafiri ni fahari. Ndio maana harusi zao bila kufika ukumbini haijafana. Sisi tunaelewana? Sasa na sisi ndo tunaiga sasa hivi, tunawaiga sisi mahari zetu kubwa ili tufike ukumbini, wakalishane keki mwanaume na mwanamke, wakacheze muziki pale na nini, kuiga mila ambazo sio zetu. Hayo fayasunu al-awliya wa banatihim, hivyo inakuwa ni vizuri kwa mawalii na mabinti zao, hawalazimishwi, ila ni vizuri zaidi kwa mawalii na mabinti zao ayashula fil muhuri, kufanya wepesi katika mahari, wala yaghaluna fiha, wala sifanye ghuluu, wasitaje mahari kubwa, likayashula nikahu, ili ndoa iwe nyepesi, ala shababi, kwa vijana. Mnawalaumu watoto vijana hawaowi, wanachezea binti zenu, mnawalaumu kwa nini hawaowi? Sio kwamba hawataki ndoa, hata wao kuibaiba kila siku hawataki, hawawezi kila siku hivi, hawana amani. Muda mwingi atumie kubembeleza hivi, tena ajifiche, akionekana vurugu ajifiche, mazingira yale hayawezi, hata yeye hayapendi. Lakini unamlazimisha wewe, akija kuposa unaanza kumpiga virungu, sijui kuna mkaja, sijui kuna nini, sijui kuna nini, sijui uje mnyumie, sijui fanyie. Sasa hizi vurugu zote kijana ndo anaenda anamtafuta kijana wako huyo huyo ambaye anataka kumuoa, kamletea vikwazo, anamtafuta pembeni, anampata, anamchezea siku mbili tatu, amemdunga mimba, anarudi nayo nyumbani. Unaanza kulewa jukuu. Mwisho wa siku unamtafuta mwenyewe, sasa njoo mkuozeshe hata kama huna kitu. Sasa kwa nini usimuozeshe kipindi kile? Unaelewana? Na pia katika kitu ambacho tunataka kufahamu, Mwenyezi Mungu na Mtume wake hajapelekea muda maalum wa uchumba. Hajapelekea muda maalum wa nini? Wa uchumba. Kwamba uchumba ni wiki 2 au mwezi au mwaka, hajaweka. Lakini yahsunu almubadara, ya wazuri kufanya haraka. Ndio kule akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man taridhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, Akikujeni yule ambaye mnaridhia dini yake na tabia yake, muozesheni haraka. Na katika hadithi anasema hivi, thalathatu la yuakharna, mambo matatu hayasicheleweshwe. As-salatu idha atat, swala ikifika isicheleweshwe. Wal janazatu idha hadarat, na mauti yakifika asicheleweshwe mtu kuzikwa. Wal aimu idha wajadat laha kufuan, na mwanamke mjane akipata mume mzuri wa kumuoa asicheleweshwe, aozeshwe. Kwa hiyo muda ambao tunataka kutumia katika uchumba ni muda wa kumchunguza huyu mtu aliyekuja kumposa mwanetu, anafaa kuwa mume wa mwanetu. Mnaanza kumfuatilia dini yake, mnafuatilia tabia zake, sio mtukanaji watu, ni mpenzi wa watu, sio nani mtu wa vurugu, sio hivi, sio jambazi. Mmejiridhisha vizuri. Mkishajiridhisha, waunganisheni na mwenzake, waongee mahari. Wakishataja mahari yao, wakishakubaliana, waozesheni. Kutotoka mahari hakuzuii ndoa kuingia, mashehe. Mahari kutotoka hakuzuii ndoa kufungwa. Ni sawasawa haijatoka kabisa au imetolewa nusu. Mahari sio lazima ikamilike ndio mtu. Kama mume mwenyewe atasema mimi nataka nitoe yote bwana ndio niniozeshe, sawa. Lakini kama sasa jamani, kwa mlichomtaji ngoja nikajipige pige kuna nini, mwambieni tu bwana, si unamtaka binti yetu, si uko tayari kulipa mahari? Kaa tukuozeshe. Mnamwezesha, maisha yanakwenda, ndoa inakuwa nyepesi. Na ndoa inatakiwa iwe hivyo. Ndoa inatakiwa nini? Nyepesi, kwa sababu ndoa katika malengo ya Mwenyezi Mungu kuiweka ndoa kwa Waislamu ni kudumisha malezi ya kimaadili. Kudumisha malezi ya nini? Ya kimaadili. Na ndoa ni katika njia za da'wa. Ndio maana Mtume akaambiwa yeye aoe wanawake tu, aoe tu. Sisi tumeambiwa wanne, ile akaambiwa aoe tu kwa sababu ni njia za da'wa. Kupitia ndoa Uislamu unakuwa, kupitia ndoa pia Uislamu unakufa. Kwani unajua leo kwa nini watu wasiokuwa Waislamu wanapenda kuoa mabinti wa Kiislamu? Lengo lao ni kutaka kuangamiza Uislamu, tuzichanganye familia zao ziwe na mseto mseto, maadili ya yumbe. Leo utamkuta mtu hajielewi kwa sababu kwenye familia yake nini? Baba sijui Muislamu, mama Muislamu, nani mjomba mpagani, sijui babu nani. Kwa mtu anakuwa, ndio maana dini yetu imekuwa nyepesi nyepesi, yani tunaenda tunavyotaka sisi tu. Mtu akiamua leo niende kanisani anaenda, anafuata nani? Mjomba wake. Akiamua leo niende msikitini anaenda, anafuata nani? Baba yake. Yaani vurugu. Ndoa ili kutengeneza ni ndoa, na ili kuharibu ni ndoa. Kwa hiyo tutengeneze ndoa zetu, na ili kutengeneza ndoa, mashehe, hebu tuzifanye nyepesi. Yaani ndoa ilivyokuwa imefundishwa na Mtume, right, mtu utafuata hivyo, aisee, mtu anazini kwa ufedhuli wake tu. Mtu anazini kwa ufedhuli wake, kwa sababu ndoa ilivyo, yaani kiasi cha kumfuatilia mtu na kumjua tabia zake vizuri, mkaridhika, ndoa inaisha. Nimekuozesha mwanangu, nimemuoa, yameisha. Sasa bahati mbaya na cha kusikitisha zaidi, na sisi viongozi wa dini ndio tunakuja kuchangia. Yaani wazee kwenye mila wameongeza, wameweka uzito, na sisi mashehe pia tunakuja kuweka uzito hapo hapo. Leo hii ndoa bila 40,000 inapatikana hivi? Ndoa bila 40,000 haipatikani. Hizi 40,000 zote za kazi gani mashehe? Yaani wanazuoni sasa hivi wanapigania mawalii na mabinti zao wapunguze mahari ili ndoa iwe nyepesi kwa vijana waoe. Nyie badala ya kuunga mkono hilo kuifanya ndoa iwe rahisi, na nyie mnaweka bei kwenye kufungisha ndoa. Halafu bahati mbaya shehe hayumo kwenye ndoa. Shehe anapatikana wapi kwenye ndoa? Shehe hana nafasi kwenye ndoa. Kuitwa shehe kwenye ndoa ni baraka tu, kumheshimu tu, yani kutafuta kumpa heshima tu shehe, kiongozi wetu naye apate nini? Heshima. Lakini shehe hajatajwa popote kwenye ndoa, hana husiki popote. Shehe anahudhuria kwenye ndoa kama watu wengine tu. Sasa tunakuja kutia uzito, si cheti elfu ngapi, si nini elfu ngapi, na leo hii tuingiziwa vitu hata vya ajabu ajabu, eti kuna tangazo la ndoa siku hizi.
Tangazo la ndoa sio 5,000, sio. Nimekuja kushangaa siku moja tumeenda kwenye ndoa, eti ndoa tumetangaza ndoa mtu anaoa, anayeoa ni kutoka Mwanza. Ndoa ilifanyika nani, Msimi. Muoaji anatoka wapi? Mwanza. Hata mimi nimo, niko Singida, nimo. Hiyo ndoa imetangazwa haijatangazwa? Tunafika kwenye ndoa, mfungisha ndoa anasema hii ndoa imetangazwa. Sasa mimi ikaniuliza, ikanipa maswali. Hii ndoa inaulizwa imetangazwa? Kwani si unaona tumekusanyika hapa, wangekujaje kama hajatangaziwa? Kama haijatangazwa inabidi tuitangaze hapa. Sasa kana nataka niangalie inatangazwaje? Kakachukua kakaratasi kakaandikwa andikwa hapo 5,000. Sheikh, acha dhulma hiyo. Wala taakulu amwalakum bainakum bil batili, Mungu anatuambia msile mali zenu baina yenu kwa batili. Hizo ni batili, hizo ni batili. Siku ya Kiyama tutakwenda kuhojiwa, na mimi siku ya Kiyama nitajivua kabisa. Mungu, mimi niliwaambia hiyo ni batili. Sasa anayekula ale, lakini anakula moto, wallahi anakula moto. Mungu anakuambia mtu ataje mahari, na mahari yenyewe nani, Mtume anatuambia iwe ndogo, wanazuoni wanasema iwe ndogo ile ndio ile baraka. Wana kwenda kutia vikwazo na wewe Sheikh. Tunakula moto. Tunakula moto. Ukimuuliza na kwambia serikali imetuletea. Hivi serikali itakuletea kitu wewe kama ambacho hakipo kwenye dini yako, kama si umekikubali wewe mwenyewe? Serikali inafuata utaratibu wa watu. Hilo lazima tulielewe. Wanauliza, tukitaka kufanya hivi jamani inakuwaje? Sasa si kwa sababu ya uroho wetu tunasema tu haina shida. Wanatuletea. Inakuja kuwa uzito huko. Tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Thumma innakum yawmal qiyamati tahtasimun, kisha nyie siku ya Kiyama mtakuja kugombana. Kugombana kwenyewe ni nini? Mtu amefanya kosa anaambiwa, kwa nini umefanya hivi? Anaanza, mimi nimefanya, huyu kaniona hajaniambia, si na nini. Siku ya Kiyama bwana, mimi ukiniambia hajaniambia, nakwambia mimi nilisema msikitini. Tena tuliwatangazia wiki nzima hawajaja. Tuliwatangazia wiki nzima hawajaja. Mungu ni hukumu kwa yangu. Hayo ya huyo bwana achana, mimi usiniulize. Tusile mali za watu kwa dhulma jamani. Elfu. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo ndizo ndoa ambazo ndio taratibu katika mahari, na mahari si lazima itoke yote. Lakini pia tumezungumza mengi, lakini kuna kitu cha msingi sana hatujakizungumza. Anwa'u nisa'i.